Unajua mara mingi wanasemanga support your own. Wacha tu support, let's support Kenyan music. Let's play Kenyan music now. Imehappenia Bahati juzi tukivuka mwaka tarehe 31st kulikuwa na obvious crossover kwa kila mahali, kulikuwa na crossover, so ilikuwa inataraji ina depend na msee unataka kujibamba aje, unataka kwenda wapi, unataka kufanyia sherehe yako wapi, mahali fulani, kama ni hapa ama kama ni kule ama kama ni wapi, hapa na pale na kule, si ndio? So Bahati aliona kuvuka mwaka yeye atavuka vizuri, wacha aende avukie Machakos County, unanipata kufikia hapo? So obvious Bahati kuvukia mwaka Machakos County, hapo ni mahali kwenye kuna wase wao, una get like mte, watu wataelewana, hata anaweza amua kuimba kilugha, una get? So Bahati amepanga show kama kawaida, like amepanga kila kitu kama kawaida, ameingia na security wake, kama ni madansa wake, una get? Ameingia na security wake, ameingia na madansa wake, ameingia na crew yake yote kwa ufupi, sawa sawa, bila kusahau bibi ya tajiri alikuwa area, Diana B. Sawa sawa. So imefika mahali yenye Bahati anafaa kuingia stage achachishe mbaya. Unajua venye wasanii wanaingiaga na ile design ile shamra shamra. Una get yani ile sijui nini nini. Msee ameingia hivi stage anajipata sawa, ameingia stage sawa sawa, venye mtu unaingiaga na ile mbwembwe, una get, unaingia hivi stage umati na kuchangamkia mbaya. So Bahati ameingia hivi, watu wanamchangamkia ni crew yenye alikuja nao pekee, like ni wase alikuwa amekuja nao pekee, wase wake wa security na mbogi yake ya nini ya sound na nini, like ni crew yake yenye alikuwa ametembea nayo ndio alikuwa wase wengi kwa hiyo event. Like ni ilikuwa event ama ilikuwa nini? Okay, sijui, but ilikuwa crossover, so ilikuwa ni shamra shamra za ni zilikuwa ni sherehe za kuingiza 2026. Tell me why umepanga sherehe kuanzia asubuhi, like mmeunda mpaka poster mpaka mmeka mabana, una get, muunda my flyer huku nje mmekea, mnawaambia sasa this round tunawaletea Kevin Bahati, tunaletea Kevin Wetangula Bahati, kijana wenu kutoka Western anakuja kuchachisha hapa hivi. Mnafika kwa ground mna
Okay, naweza kuwa tu mi kuwa tu Mluya, mi sio Mkamba. Naweza kuwa tu mi kuwa tu Mluya. Naweza kuwa najiforce na Kioko, kumbe mi nafaa kuitwa Wetangula ama natembea mahali.
Unapata we ni wewe na wife na crew yako ndio mko area mnachachisha mbaya. So ilibidi Bahati ametoka kwa ameshuka stage amekuja kusalamia juu alikuwa wase wachache, sawa sawa. Ni kama venye uko umeenda tu mahali, ni kama umeenda house party. House party uhitaji kusimama kwa stage kuperform ya wasee, si ndio? Ni tuwe kaka ufa hapo hivyo nini home theater, weka mziki watu wakule ngoma, unaona? Lakini sasa ilibidi Bahati ameshuka kwa stage, ilibidi ameshuka hapo juu aanze kugotea masee. Ah, wazee, I think hiyo ilikuwa an awkward moment, si ndio? Hiyo ilikuwa moment moja very deadly sana.
Hawa watu wote ambao wanauza pombe haramu, tunabadilisha sheria. Assets ya hii watu, hii magari wanatumia kubeba pombe left, right and center. Ukishikwa unabeba pombe haramu, hiyo gari inakuwa ya serikali.
Oh my God.
Jambo la pili, watu wa kuuza madawa ya kulevya, heroin, cocaine. Mtu anauza cocaine, mtu anauza heroin. Watoto wetu wamekwisha, na mwenye anauza yeye mwenyewe hatumii.
President William Ruto amesema vizuri sana kwa watu ambao watapatikana wanauza pombe haramu, sawa sawa. Okay, kwa watu ambao watapatikana wanauza pombe ya haramu, yani wanafanya hizi biashara za wanafanya biashara ambayo si ya kawaida, ambao watakuwa na yani watu ambao wanauza mihadarati, sawa sawa. Hawa watu kama hiyo gari yenye uko nayo yenye unatumia kusafirisha hiyo mihadarati, hiyo gari kama ni gari, kama ni ndege, kama ni whatever, hiyo kitu yote unatumia kusafirisha itachukuliwa igeuzwe ikuwe ya serikali, ikuwe ya serikali. Now these are Wakenya ovens, unajua Kenyans wanakuanga idle, but sasa ikifika ni comment section Wakenya wanakuanga very active, sawa sawa. Now hawa ni Wakenya comment section, but before Kenyans comment section, Gachagua kwanza alikuwa sha respond kitambo, akasema ni aje Mr President, kama unataka kama uko serious na uko sure na kitu yenye unasema, Unataka kumaliza historia ya oh, mihadarati, mihadarati, ulevi na nini na nini, tafadhali anza na hawa watu wawili ambao kwa cabinet yako. Now akiongelea cabinet wawili ambao kwa wase wawili ambao kwa cabinet ya William Ruto, kuna hii comment iko hapa, tafadhali nisome. So hawa ni watu ambao wako kwa cabinet ya William Ruto. So inamaanisha Riggy G anajaribu kusema ambia Joho na huyu anaitwanga Kabogo ama ndio Kambogo, ambia hawa kwanza. Unaona, like mention watu kwa majina, acha kutumia Kiswahili ya huku na huku. Unaenda hivi ya nini? Yeah? Unaenda hivi ya nini? Kama unataja Joho, taja Joho mara moja, sawa sawa. Kama unataja Kabogo, taja msee mara moja. Mambo ya kusema ati oh, sijui tutachukua tutafanya na nini na nini unaona, kuna huyu jamaa amesema vizuri sana. Okay, kuna huyu anasema kuna huyu jamaa anasema I hope bangi hayuko kwa category ya mihadarati. Sawa sawa. Ya, unajua Kenyans comment section wanakuanga hivyo, like wanakuanga active. Ndio nimekwambia Mkenya. Okay, Kenyans tuko hivyo. Hatuko hivyo, wako hivyo, yeah? Kenyans wako hivyo, wanakuanga very active ikifika ni comment section. Kitu yenye Mkenya anaogopa kila wakati ni bora simu iko na moto na uko na wifi na charger yako type C umetembea nayo. Nini ingine inakushtua?
Mungu hakukuwa mjinga akasema ukiwa tajiri atakupea mtoto mmoja na maskini ukipinduka mimba, unapinduka mimba, unapinduka mimba, kwa sababu chakula yetu ni wanawake. Chakula ya mtu wa chini ni mwanamke. Ukilala hivi tu hours, ukiamuka hivi iko ndani. Ukilala hivi ukiamuka hivi iko ndani. Tajiri yeye hana haja ya mwanamke, na ndio unaona sisi tunakula mabibi ya matajiri, tunawakula mbaya sana, kwa sababu tajiri akiingia kwa nyumba, mara anafikiria cooperative aliweka pesa, mara sijui Equity, mara sijui wapi, mara sijui ameweka dollars ngapi, mara ati akisikia cooperative imegongwa kidogo anashtuka, anafikiria pesa yake imeibiwa. Mimi hata sina kwa account ya M-Pesa, nagonga kugonga, nikishika nashika 2 hours. Na
Kutana na hii video ya huyu kijana anajulikana kama Nuru Okanga. Now, Nuru Okanga huyu ni mmoja kati ya wafuasi, huyu ni mmoja kati ya wafuasi wa the late Raila Amolo Odinga Mazetinga. So huyu msee amesema hivi. Okay, hii statement ya Nuru Okanga inasema maskini, like maskini kitu cha Mungu alimpatia ni watoto wengi. Sawa sawa. Yeah, kitu yote unafikiria tu ni watoto unafikiria. But sasa mtu mwenye akona doo ni mtoto mmoja, afikirie venye anatafuta pesa. Sawa sawa. But sasa hii mimi nimeielewa hivi. Sawa sawa. Unajua akina Moha wanakuanga wengi sana. Sawa. Sawa, yeah. Akina Moha wanakuanga wengi sana, but unapata akina Moha bado wako na do. Yeah. Kama umeipata akina Moha wakiwa wamoja, uniambie, comment hapo hivyo nijue ni kina Moha mgani wenyewe unajua. Lakini akina Moha, akina Mohamed, akina Moha, akina Yasin, sijui akina nani, Abdul Fatar, akina nani, wale wasee wanakuanga wengi sana. Sijasema mtu. Wale wasee wanakuanga wengi sana na bado wanakuanga na do, unaona? So ni kama Nuru Okanga bana. Okay, hii statement ya Nuru Okanga inaweza kuwa iko sawa, yes, lakini sasa akina Moha ni kama hao waliamua kuichukua yote mara moja, waliamua kucombine umaskini na utajiri, yeah? Yeah, because Nuru Okanga amesema ni aje? Tajiri Mungu akampatia tu mtoi mmoja, akamwambia sasa wewe chukua mtoto na shughulika na utajiri. Lakini maskini we sasa wewe kuwa tu na watoto wengi. Sawa, wewe tu kuwa na watoi, kuwa na watoi, kuwa na watoi. Juu hiyo ndio kitu yenye ya maana yenye Mungu aliona anaweza patia mtu mwenye hana do. Unaona? Kina Moha na venye wanakuanga wengi. Moha unaweza pata wako kama sita kwa mama moja, si kwa familia moja. Sita kwa mama, na unaweza pata kwa mama. So 6 by 4 ni ngapi? Quick mathematics. Mseme comment section. Make sure ume like, ume subscribe na ume share. Adios, adios, muchacho.